Wimbo huu unaitwa One Night na nimefanya na msanii wa Kikenya anaitwa Kagwe Mungai, na kwa mara ya kwanza inaonyeshwa hapa Eddy's usiku wa leo, lakini wiki ijayo itakuwa available YouTube kwa kila mtu kuweza kuangalia, lakini usiku wa leo ni exclusive kabisa kwa ajili ya Clouds Premiere, yeah, The Break Premiere na Simple the Boy. Lakini nashukuru kila mtu kwa kuja.
Yeah.
Naona kuna BABALEVO hapa na watu wazito kina Babu. Kwa hiyo nawashukuru wote na nyie wote kwa kuja.
Yeah. Dojo.
Mungu awabariki sana. 2020 peace. Hii ndio video yangu mpya, naomba muitazame na kuiangalia na kufurahi na kuenjoy. Shukran.
Hello.
Sasa muongee sasa.
Kipenzi, kipenzi changu wa kitaifa kabisa, Winnie kipenzi.
My darling. By the way, you look beautiful, man.
Asante kama wewe madam, kama wewe, kama wewe, kama usijali, usijali.
This dress tukitoka ndani nayo.
Huyu ni shosti wangu mzima kabisa, anaitwa Winnie, yuko vizuri kabisa na ngoma yake Ado, lakini bado tunasubiria Tekenya, sijui inatoka lini. Madam anatutease tu Instagram na mapicha zake za kisexy sexy, lakini ndio hivyo, kama itapotoka mtaiona hapa
Can't wait.
Simple the Boy.
kwenye The Break hapa tulipo Eddy's Mikocheni.
Ungetuelezea labda hiyo kola, hiyo ngoma inayozinduliwa ilitengenezwa historia kidogo.
Ngoma iliyotengenezwa ambayo mnaenda kuiona sasa hivi imetengenezwa na Kagwe Mungai ambao ni mwimbaji pamoja na producer huko Kenya, lakini pia iko kwenye EP yangu. Kwa hiyo sio nyimbo mpya kwa watu ambao walikuwa wamefuatilia EP yangu ambayo ilitoka Disemba 2018. Kwa hiyo hii ni video inatoka leo mpya kabisa, lakini baada ya hapo kazi zingine zinaendelea. Kwa hiyo yeah.
Okay. Wewe uliwahi kumtazama Mandojo Ndomo Kaya Mini, lakini pia BABALEVO leo wamekuwepo hapa. Unawaambia maneno gani?
Mi nashukuru sana, niliwaona, nimeona kwenye TV, nimewasikia na nimekutana nao kwenye matamasha mengi, na nashukuru kwamba leo wako hapa kwa kunipa heshima kama mdogo wao. Nafurahi sana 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 sana, asante sana kwa kuwepo hapa, nashukuru sana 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 mno.
Yes, yeah.
Kwa hiyo nawashukuru kuona kaka zangu wananipa support, ni kitu ambacho kinatia moyo sana. Kwa hiyo peace, bless.
BABALEVO la kumwambia Maz.
Kwanza kabisa cha msingi na cha muhimu tumekuja hapa, lengo ni moja. Lengo la kuja hapa ni kuja kumpa nguvu Mimi, kwa sababu anaonesha juhudi zake, anaonesha nguvu zake yeye pia. Kwa kikawaida sisi tunapaswa kusupport nguvu zake ili apate moyo wa kufanya vitu kama hivi mbele na mbele. Hichi anachokifanya yeye, mimi na kwenye muziki huu ni mwaka karibia wa 17, sijawahi kufanya mambo ya premiere wala ni mimi nazabua tu biashara inaisha. Kwa hiyo sasa umeona bana, kwa hiyo yeye lakini anataka kufanya vitu ambavyo ni special au sio bana, kama wanavyofanya watu wengine wa nje na vitu kama hivyo. Ndio maana umeona niko na mwanangu au sio bana Mandojo yuko hapa. Lengo ni kumpa tu nguvu binti ambaye anajitahidi, anakwenda mbele, na sisi ni kazi yetu kusupport. Tunakuja hapa kuangalia tuone video ni nzuri. Kama sio nzuri tutamwambia kisema kweli.
Ni kweli.
Mimi sifichi. Kama ni nzuri tutasema bana hii ngoma ni nzuri, na tutamwombea kwenye media zote waweze kuisupport iende. Kama na tunaomba kwa kusema kwa mimi naomba iwe nzuri kwa sababu I know kwamba huyu Mimi pamoja na dada yake Vanessa ni watu ambao wanatembea, wameona vitu mbalimbali sehemu mbalimbali kwa huko nje za nchi za nje. Kwa hiyo still naamini kitakuwa kitu bomba. Mama, kama ni cha hovyo utanijua leo. Mimi sifichi.
Na mimi nitakuwepo tayari kabisa kupokea makasoro yote.
Kwa mfano mimi nikuulize, maana yake ile swali, kwa mfano kama ni mbaya na tukatoa maoni ni mbaya, unafanyaje? Unaenda kurekebisha au ndio umeshamaliza?
Sio kurekebisha, bali inaofuata ya mbele nafuatilia yale mliosema na yachukua na kuyawekea kwenye kazi.
Kwa hiyo utaachia hiyo mbaya.
Fresh, kwani kitu gani?
Yaani wewe ni mtata wewe. Wewe ni Mchaga huyu.
Pesa imeenda.
Mandojo.
Kwanza nashukuru kiukweli kuja leo hapa kwa sababu Simple the Boy kwanza anataka kuongelea kidogo.
Yeah.
Simple the Boy kiukweli ndo mtu ambaye amenifanya nimekuja hapa na dada yangu, kwa sababu ameanzisha kitu kizuri kiukweli.
Yes.
Hichi kitu kitasaidia watu wengi sana, wasanii wengi. Unajua Mimi Mars amefanya kama mfano kwa sababu wengi kama unavyosema tumezoea kuachia tu ile yani bunduki tu faster.
Yeah, bunduki inaenda.
Kwa hiyo vitu kama hivi tunaonekana kabisa sasa tunakuwa, mziki wetu unakuwa, tunaanza kufanya vitu professional tofauti na zamani kama mazoea tulivyozoea. Kwa hiyo big up sana dadangu.
Asante sana.
Naamini sana uwezo wako na yani nakutakia kila la heri kwa sababu najua kabisa unaweza.
Nashukuru. Oyo. Asante sana.
Moja kati ya vitu ambavyo nimefurahishwa na Mimi Mars pamoja na Simple the Boy Ni kutomwalika Peter Msechu kwa sababu angekuja na familia yote hapa, kwa sababu anajua kuna vyakula hapa wale ili usiku asemee, lakini still I'm here, Mheshimiwa Diwani mama, na mambo ni mazuri, naamini nikwambie tu wazi kama ngoma ni kali, tutaitengenezea baadhi ya story au vitu vituko ili iweze kuiboost zaidi, au sio mama?
Nashukuru sana. Utaniambia. Asante sana, nashukuru.
Winnie, karibu.
Njoo useme na wewe Winnie, muangalie Shedo.
Kiukweli kabisa mimi naweza kusema nampongeza kwanza Mimi Mars kwa kitu kikubwa ambacho wanakifanya hapa na nampa support 100% kwa sababu kiukweli wanawake, wasichana tunaweza. Kwa hiyo msichana anapojitokeza kufanya kitu kikubwa kama hiki, tujitokeze kwa wingi kushow love na kushow support. Na kitu alichokifanya kiukweli ni kizuri kwa sababu kinazidi kumpa value kwenye kazi yake ya music na ni kitu kizuri. Yaani unapokuwa unafanya premiere kama hivi, na maana unaweka value katika kazi yako, na watu wengi wamejitokeza hapa kuja ku show love, inaonyesha ni kiasi gani yuko humble na watu wengi sana. Kwa mimi nachoweza kumshauri aendelee kuwa humble hivyo hivyo, kwa sababu watu wanampenda sana. Yaani nimeona the way ambavyo watu wamejaa leo kwa ajili yake, ni kitu kikubwa.
Genevieve, karibu.
Hello. Mambo.
Safi.
Uh-huh.
Talk to na waandishi kuhusiana na Mimi Mars.
Sema kuhusu mimi mama, sema kuhusu mimi.
Well, I'm very proud of Mimi.
Okay.
I'm here to support her. Na she's doing very great. Kwa hiyo I'm here for her. And we're gonna have a great night.
That is good. Kwa Kiswahili ni kwamba anajisikia vizuri kuja hapa kushiriki na mimi na mambo ni mazuri. Dada, kwani wewe unakaa wapi ndugu yangu? Ni hapa?
Mbezi Beach.
Ah, ndio maana lugha. Okay, that is good. Mimi nadhani vitu moja kati ya vitu ambavyo nimejifunza hapa kwa mimi ni kwamba hao watoto wananukia sana.
Maybe. Upepo.
Nashangaa mke wangu anatumiaga perfume gani?
Oya, tuingieni ndani.
Wanapiga vitu, watoto wananukia vizuri. Na mimi nimejifunza na hapa baada ya hapa chemba, kwa sababu najua mimi hawezi kusema hapa, itakuwa ni tangazo. Kwa hiyo still tutachemba, utabidi uniambie perfume. Haiwezekani mnukie nyie, mke wangu ashindwe kunukia kama hivi. Haiwezekani, never ever forever.
Baba Levo anaweza wakawa na disi dressing code haiendani na mazingira. Umeleta udiwani kwenye maisha yako ambayo ulikuwa unafanya mziki zamani.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, nguo haziimbi. Nguo haziimbi. Kama wanasema eti hizi nguo nilizovaa za kidiwani, mimi ni kiongozi, nimekuja hapa pia kama msanii, lakini kama kiongozi pia namuongoza. Mimi huyu ni mdogo wangu mimi, japokuwa sasa hivi amekuwa, naona kabisa kuna ile hali ya mambo ya kuanza kutongozana, lakini still bado anabakia kuwa ni bwana mdogo. Naona amekuwa, au sio bwana? Mimi ni kama kiongozi wake, tunaongoza, tunapia tunatoa.
Sawa, unategemea kusikia message gani ya kwenye wimbo wake, ikiwa sasa hivi tunaona kuna nyimbo watu wanaongea kuhusu ndoa, labda maisha waliopitia, wameachana, wengine wame
Kwa mimi ninavyokuambia, wala tusizungushe mpira baba. Huyu ni mambo ya mapenzi tu. Huyu kwa mapenzi ni kiboko huyu. Kwa sababu kuna mtu kazi yake ni kuongelea mapenzi. Mapenzi yana mambo mengi. Kila engo mtu anaweza kuchukua engo fulani akaongelea, kwa still ni mapenzi. Sio mapenzi mama, au nimechemsha?
Ni kweli, ni mapenzi kabisa.
Fani chochote, wewe ni mpya kwenye game.
Hey! Sema kana
Asa, mimi nimefurahi sana, nimefunga safari kutoka Zanzibar mpaka hapa kwa ajili ya mimi. Kiukweli mimi nampenda sana dada. Kwa hiyo
Asante sana, nashukuru.
acha. Unampenda kimapenzi au kwa nani?
yani, Baba Levo, mbona hivyo kaka?
No, tunauliza swali.
Nampenda vyote vyote yani.
Okay, that is good. That is good. Mimi tumefurahi na tuko hapa na ifikia hatua tuambie tu ukweli jamani.
Asante sana.
Tuambie ukweli, tuingieni ndani twende tukaongelee video. Mnatuchelewesha waandishi wa habari.
Mimi naomba niongee
Mnatuchelewesha.
Kangu hajaongea, kakangu hajaongea, babu hajaongea.
kidogo. Mimi kama legend wa mziki wa Bongo Flava, lakini pia nikaangukia kwenye fani ya utangazaji na nini.
Utangazaji.
Sasa hivi watu wananiona kwenye Clouds TV nikifanya vipindi vyangu. Cha msingi ambacho mimi nakiongea na nadhani itasaidia kwa wasanii wote wa Tanzania. Mazingira kama haya yakitokea, kwa mfano leo tuko hapa kwa ajili ya Mimi Mars na launch single yake, si ndio? Sasa kuna baadhi ya wasanii wanaweza wakaona kwamba ile issue ni kwamba kuna watu wamealikana tu, mimi sijaalikwa siwezi kwenda. Hapana, haitakiwi kuwa hivyo. Wewe kama msanii una support kazi za sanaa na una support wasanii wenzako ili wewe uje usapotiwe. Ukisikia kwamba Mimi Mars anafanya kitu pale, TID.